Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Waswahili wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hakika msemo huu unasadifu maisha ya mzee Steven Hiza. Huyu ndiye aliyeimba wimbo maarufu wa Tanzania yetu ambao hutumika kwenye hafla mbalimbali za kitaifa. Kama ulikuwa hujui, mzee huyu alitunga na kuimba wimbo huo mwaka 1967 katika studio za Radio Tanzania Dar es Salaam RTD kwa wakati huo. Hata hivyo, licha ya wimbo wake huo kutumika miaka nenda rudi kwenye dhifa mbalimbali za serikali tangu kipindi cha utawala wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia ukaja wakati wa Ali Hassan Mwinyi, Benjamin William Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete, mpaka wakati wa John Pombe Magufuli, bado mzee Hiza hakuwahi kunufaika kwa chochote na utunzi wa wimbo wake huo. Global TV kupitia kwa mwandishi wake nguli Imelda Mtema iliamua kumtafuta mzee Hiza, ikafunga safari mpaka Mwanzange, Tanga mjini anakoishi mzee Hiza. Lengo la safari hiyo ilikuwa ni kwenda kufanya mahojiano ya kawaida na mzee huyo kama ambavyo imekuwa ikifanya na watu mbalimbali mashuhuri wa zamani na wa sasa. Hata hivyo, mwandishi wetu Imelda Mtema alipofika na kuzungumza kwa mara ya kwanza na mzee Hiza, alibaini kwamba kuna mambo hayapo sawa. Kwanza, afya ya mzee Hiza haikuwa sawa, akiwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali ya kiutu uzima ikiwemo macho.
Macho yangu bana mabovu, kwanza hayaoni mbali, na hili moja ndio limeumia nilipokuwa shule, hapa ndio ile alioni kabisa hili.
Kwa hiyo hapo unaona kwa jicho moja tena kwa tabu.
Tena kwa tabu sana.
Na hospitali
Hospitali wala sijashughulika kusema kweli bwana.
Pia nyumba aliyokuwa akiishi haikuwa ikiendana na kazi kubwa aliyoifanya kwa miaka yote hiyo, akitumika kutumbuiza kwenye dhifa na matamasha mbalimbali ya kiserikali. Mzee Hiza akawa amepata mahali pa kusemea. Kupitia mahojiano hayo, kila kitu jinsi maisha yake yalivyokuwa magumu, akiwa na maradhi ambayo hakuwa na uwezo kwenda kujilipia matibabu. Akamuomba Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chake na kumsaidia kwa chochote, lakini akawaomba pia wasanii waliwahi kutumia kazi zake walipe fadhila kwa kumtumia chochote.
nataka uzungumze nao, umwambie chochote tu.
Kweli mama Samia, nashukuru kwanza kwa uongozi wako unavyopendeza Tanzania. Nashukuru mimi bwana, unione nipo hapa Tanga nashughulika na muziki, nenda kwenye holi kwa vile sina uwezo. Sasa mama, ukinisaidia ukinipa chochote mimi za kuweza ni kuishi, ningeshukuru sana. Hospitali kwa taka.
Siku, wiki na miezi ikapita tangu mahojiano hayo yaliporushwa na Global TV, lakini hatimaye usiku wa jana Oktoba 19 mwaka 2024, kilio cha mzee Hiza kikapatiwa majibu kwenye usiku wa tuzo za mziki TMA. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro akatangaza kwenye hafla ya tuzo hizo zilizofanyika The Superdome Masaki, Dar es Salaam kwamba mbali na mzee huyo kuenziwa kwa kupewa tuzo ya Lifetime Awards usiku huo, lakini Rais Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 50 kwa mzee Hiza baada ya kusikia kilio chake. Rudia tena kusoma namba hizo, shilingi milioni 50. Mzee Hiza amepewa fedha hizo kama sehemu ya kutambua mchango wake katika mziki kwa miaka yote hiyo. Wakati wa Mungu umetimia kwa wakati sahihi. Mzee Hiza ambaye alikuwa miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo akapanda jukwani kupokea tuzo na kupokea maelekezo ya namna ya kupokea fedha zake, tabasamu pana likiwa limechanua kwenye uso wake.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga.
Madaktari wataka wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: